Hapa zimetoka Dubai na mwanangu mmoja hivi ameishia Makele kutokana na usafiri wa kuingia ndani, ikabidi abaki huko huko hivi.
Shemeji yetu umenitolea wapi?
Ah, shemeji yenu umetoka naye Dar, naye Kigoma, baadaye nikaja naye nyumbani kwenye asili. Ila muda si mrefu napanda naye Dar tena.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, hapa ni Benety Media Online. Na kwenye exclusive interview nimekuletea kati ya moja watu wazito sana hapa kwetu Kempu, lakini pia ni watu wazito hata huko nje, nikimaanisha Dar es Salaam. Na siku ya leo ni siku ya kitofauti sana kwa upande wake, amekwenda kujukua jiko, kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mwisho uweze kujua kabisa tutakwenda kubonga naye kuhusu nini. Laza vipi?
Ah, poa, inakuwaje mwanangu?
Fresh, hongera sana.
Ah, asante sana, shukuru sana mwanangu.
Wasi wanahitaji ufahamu unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Dulla Modo Brand, mtoto wa Kariakoo.
Kweli?
Yeah.
Umedamshi blaza.
Oh, asante sana mwanangu, nimeshukuru sana kuwepo wenu nyie Ben TV, nimefurahi sana maana sikutegemea kama TV kubwa inaweza kuja kwa ajili ya sherehe yangu mimi hapa.
Ya kweli. Naona umetupia cheni kali sana. Shilingi ngapi hilo?
Kawaida hizi hapa zimetoka Dubai na mwanangu mmoja hivi ameishia Makele kutokana na usafiri wa kuingia ndani, ikabidi abaki huko huko hivi. Ila naamini matukio yote atayapata baadaye baada ya sherehe.
Vipi shemeji yetu umenitolea wapi?
Ah, shemeji yenu umetoka naye Dar, naye Kigoma, baadaye nikaja naye nyumbani kwenye asili. Ila muda si mrefu napanda naye Dar tena.
Ah, kweli blaza.
Yeah.
Inyamwezi sana.
Nashukuru sana, nimeshukuru sana Ben TV kwa online kuja kujumuika na familia yangu pamoja na ndugu zangu na mke wangu, na ningeomba support sana mashabiki wazidi kusupport Ben TV mwanzo mwisho.
Naona? Kweli.
Ya, nashukuru sana.
Kwa blaza, wewe ni mtu ambaye unaishi Mambele sana. Yaani zaidi sana makao yako yote yashakuwa Dar es Salaam. Vipi, ni kitu gani ambacho kilikuvutia ukaona kuhamisha makao yako?
Ya, unajua hapa nyumbani tushaka sana, tushaka sana toka zamani, kipindi kile bado tunakuwa tu bado watoto. Inabidi katika maisha inabidi ubadilishe sehemu ya kukaa, unaweza kukaa huko, unaweza kukaa kwa matokeo kila sehemu kuna riski, ila angalia riski yako sehemu gani, ila nyumbani ndo nyumbani, inabidi uheshimu nyumbani unapotoka. Kama hapa inabidi uheshimu sana hapa nyumbani, hapa ndo kwenye asili, ila kule town tupo ndio, ila inabidi uheshimu asili yako iko wapi, inabidi uheshimu kwenye sehemu ya asili. Ndio maana nimeona sherehe yangu nifanyie kwenye asili.
Naona
Nisifanyie town, town kule ndugu wapo ndio, ila asili ndo kuna nimezaliwa ndio. Ya.
una bodyguard hapo nyuma.
Ah, hapa ni mlinzi, nimemtoa Dar es Salaam hapa, mlinzi wangu nimetoa Dar es Salaam. Hela mbaya nimetoka naye kutoka town mpaka hapa, hela mbaya sana.
Anaitwa nani?
Huyu hapa anaitwa mlinzi wa Dulla Modo.
Ah, kweli.
Ya.
Blaza unyama sana.
Muda wote nipo naye, hata niko yani muda wote nipo naye.
Ah.
Ya.
Shemu vipi? Naona shemu hajawa tayari.
Ya, unajua shemeji yako kidogo, unajua mtu akija mama mji wewe, mama mji wewe nanili ame. Ah, unajua kamimba kidogo, lazima unajua kwa wima mwingi lazima mtumbo iume, kwa mvumilie kidogo mwanangu.
Okay, hivi ni kitu gani ambacho utawaambia watazamaji kwa sasa hivi?
Penda, nimeshukuru sana Ben TV mmekuja. Sikuwa nategemea kama mnaweza mkaja. Yaani nimeshukuru sana mmekuja, na ningependa walioko mbali, walioko karibu wazidi kufuatilia Ben TV, maana na nyie ni watu ambao mpo sahihi katika mambo yenu, mpo serious kwenye kazi. Unajua kuna TV hapa Nyarugusu, sio nikwambie kitu. Hapa Nyarugusu kuna TV zilikuja zikapotea. Kwa nini? Wafanyakazi wao walikuwa hawapo serious katika kazi zao.
Gale.
Ila nyie ni watu ambao mpo serious. Sio lazima mtu akulipe ama akuite. Ushakuwa mtangazaji ama ukishakuwa mwenye video media, inabidi uwe serious katika kazi yako. Nyinyi ni watu ambao mpo serious katika yenu. Kuja sijawaita, ila mmekuja, sijui mkuwepo hapa lakini mmekuja, ila nyie ni watu ambao mpo serious katika kazi yenu.
Yeah.
Ningeomba manager yenu kama Ben TV aongeze nyie mshahara. Ninyi ni watu ambao nimewakubali sana.
Asante sana.
Yaani nimependa sana mwanangu.
Okay.
Ben TV nakwambia kwamba hawa jamaa ulioajiri ni wanaume sana. Ningeomba kama ulikuwa hapa 100,000 ongeza hata na nusu basi, maana wana familia, ongeze kidogo hela.
Kweli. Dulla Modo kaongea, wewe nani ubishe?
Yeah, nimeongea hicho na point yangu ndio maana hivyo. Kuna TV zilikuja, narudia tena, kuna TV zilikuja zikalala.
Yeah.
Zipo, ila sitaki kuongea TV gani, najua wenyewe mmeona. Ila Ben TV sasa iko speed.
Yeah. Hivi ni gharama gani ambayo ulikwenda kuitumia kwa shemeji yetu pamoja na sherehe kwa ujumla?
Nina maana nimekuja naye nilikuwa msala, nimekuja naye unajua ushapigiwa simu eti inabidi asubuhi uwe kambini.
Yeah.
Hiyo nikachuma basi muda huo hadi Kigoma pale, gari ya VIP.
Dala hizo.
Kigoma pale pale kabini ni kodi gari ndogo ile mpaka Makele nikaamsha moja kwa moja mpaka nyumbani pale. Baada ya familia ikaenda kwao, moja mbili tatu, hapo vurugu sisi unajua nimekaa mtoto sana da. Moja mbili tatu sio umetoa shilingi ngapi kutoka mahali nini. Baada hapo ikabidi tupange sherehe.
Sherehe ipo kikawaida, ila sio kikawaida. Kwa kuwa nini? Singe hapa kungekuwepo akina Nyago, angekuwepo akina Deki, akina nani wengine, akina Folo, akina Beka Nice, akina nani, media zote zingekuwepo, ila kwa nini nimeona nifanye kitu cha kawaida. Yaani nimeshukuru sana Ben TV, kwenye kawaida wapo.
Yeah. Yeah.
Je, kwenye kikubwa watakosaje siku hiyo? Kwa hiyo ningeomba familia nzima Ben TV kwenye mama Tongo atakapojifungua muwepo. Mtakuwa na sehemu yenu, mtakaa sehemu yenu, mtafanya mambo mengi.
Okay.
Ila tu ningeomba hivi. Hapa kambini nimekubali sana Ben TV ni yani TV ambayo ipo sahihi kwenye mambo yao, wapo serious katika kazi.
Okay, thank you.
Kwa hiyo ningeomba bosi aongeze mshahara.
Okay. Eh bana, huyu hapa ni Dulla Modo na hapa ni Benety Media. Kama itakuwa mara kwanza kabisa utembelea channel yetu, fanya kusubscribe, kulike, share na comment ili kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati.
Mchezaji wa mpira wa
Nipo naye hapa. Blaza vipi?
Ah, fresh mwanangu, salama upo?
Salama upo, unaitwa nani?
Ah, Didas mto mwanangu.
Eh bana, Blaza, wewe ni mtu ambaye unasifika kabisa kufanya maajabu mengi hapa kwetu nyumbani.
Naam.
Wanasema kwamba wewe unatafuna wembe. Hivi ni kweli?
Unyama kabisa, hata bango kizileta mimi nazitafuna chapu tu.
Kweli?
Unyama sana mwanangu.
Unavunja chupa.
Chupa zote zipo hapa mwanangu. Kitaji kile mwanangu mimi sielewi.
Kidogo blaza, mwaliko wa kuwa kwenye sherehe ya Dulla Modo uliupataje?
Mwanangu kama ni rafiki yangu mwanangu, unajua nini? Katika mahusiano au katika urafiki mwanangu, kinachojiri ni vile yani watu wanavyoishi. Kwa hiyo jamaa wangu sana niishi naye kitambo sana mwanangu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kumtenga mwanangu, unaelewa?
Kweli yani.
Eh, uhakika.
Ya, na vipi ni maajabu gani ambayo unafikiria kuyafanya ukiwepo kwenye sherehe ya Modo?
Kwenye sherehe ya Dulla Modo mimi mwanangu mimi na issue zangu ambazo nataka yani wakisha wote. Kama ukiwepo hapa mimi kuna kitu nataka nikifanye hapa. Mimi kama mimi mwanangu.
Okay, asante sana, kubali sana. Eh bana, hapa ni blaza. Ulisema nani tena?
Didas yani ule pale ni wajina yule.
Ya Adidas. Okay. Okay, asante sana, chao.